Yes kabisa, nasemaje leo unayojua baada ya Lukamba kubwaga chini wife wake iliyotokea mitandaoni, nadhani uyasema uyajue, basi mimi ndo mbea wako ambaye nakujuza. Lukamba baada ya kubwaga mke wake chini na kusema si mke wake tena, yani kumpa taraka wife wake, yani kuwa mbali na yeye, yatokea mengi mitandaoni na komenti nyingi ambazo zinamuhusu ndugu yetu Lukamba. Na hapo Lukamba ndipo alipoliposti jimama, alipoliposti mlembo fulani
Kuna wanaume wana ladha jamani. Lukamba ana ladha yake, Lukamba ana utamu wake. Mwanamme kachangamka, mwanamme kapepea, mwanamme kapendeza, sio mwanamme kapooza kama mkojo wa ngedere. Eh? Lukamba mkiwa naye ndani nyumba inachangamka. Yaani akitupa hili wewe unatupa hili. Akiweka hili wewe unaweka hili. Sio unaishi na mwanaume ndani hata mgeni akija anauliza, humu ndani kuna msiba au humu ndani kimetokea kitu gani, mbona kimya? Ah, we hapana mwenzangu. Basi ukikutwa bahati mbaya humu ndani kuna leo ndo kuna sauti inaongeleka, basi unaongea wewe tu, sauti ya mwenzio haisikiki. Aka sitaki ushali huo. Mwenzangu, hata wanawake tunatongoza. Ngoja na mimi nikamtongoze Lukamba.
Yuko vyada mlembo fulani mzuri. Baada ya kumpost Instagram na mitandao ya kijamii, basi azua gumzo na amekuwa habari za moto huko mtandaoni. Kuna shabiki mmoja niliongea naye akaniambia kwamba kuna kitu kinaitwa unapotoka mtu kwa ubaya basi lazima ulipe ubaya. Nazungumza kwamba Lukamba alitoka Wasafi bila shukrani, bila kusema asante. Basi ndio kitu ambacho analipwa sasa hivi ndugu yangu Lukamba. Wanasemaga siku zote bwana, baya ukilifanya duniani utalipwa baya hapa hapa duniani. Lukamba baada ya kubwaga mke wake akaposti bonge la jimama kufanya skendo mitandaoni zikawa zimehappen. Najua unajua kwamba Lukamba alikuwa na mpenzi ambaye alimsupport sana kisanaa na kumsababisha awe katika level fulani. Mwisho wa siku alipokutengana, mlimbwende huyo aliamua kuposti short clip Instagram na kusema kwamba sio yeye Lukamba alisababisha afike pale, ila ni Mungu pekee alipanga yeye afike pale. Kama Mungu hakupanga yeye afike pale, asingekuwa pale. Ustaa wake usababishwi na Lukamba hata kidogo. Ile swala nalo lilizua gumzo kubwa hapa mitandaoni. Tuzungumze kuhusu Lukamba kumposti mchumba, kuhusu Lukamba kumposti mwanamke mwingine baada ya kumbwaga mkewe. Je, nazungumza na wewe shabiki yangu. Je, ni sawa Lukamba alichokifanya baada ya kubwaga mpenzi wake kabla ya machungu hajapoa akamposti mpenzi mwingine? Inavyoonyesha wazi kwamba Lukamba alikuwa ana cheat, au unasemaje? Kwa sababu haiwezekani umeacha mke hata wiki bado una mpenzi mwingine. Je, unavyoona hapo unapomwacha mpenzi wako leo akisha na mposti mwanamke mwingine, inamaanisha kwamba ulikuwa naye kitambo the way, ulikuwa naye muda mrefu kabisa, ila hapo bwana umeamua tu kuweka nakshi nakshi ulembo. Mimi nahisi kwamba Lukamba alichokifanya si sahihi, kwa sababu huwezi kuachana na mpenzi wako leo alafu ukakaa wiki moja ya pili ukamposti mpenzi mwingine. Je, umemchunguza muda gani huyo mpenzi? Umeamini vipi anafaa hatakuumiza kama huyu wa kwanza aliyekuumiza? Hili ndio kosa ambalo tunakosea watu wengi sana ambao tunaingia kwenye mahusiano kwa kutumia nguvu au unasema mabavu. Tunasema mabavu kwa sababu hatuangalii tunapokwenda, ila tunaangalia hapo kwenye miguu yetu, yaani tunaangalia karibu. Tunapopata ajali hatuangalii kwanza tukae pembeni tuangalia, hebu kwanza ajali nilipataje pataje. Tunakurupuka kukimbia na gari, mwisho wa siku tutapata ajali nyingine kabla maumivu hayajapoa, una maumivu mengine. Ndicho Lukamba anachokitafuta na hisi anachokitafuta atakipata. Okay. Kwa nini naongea hayo? Hata kiusalama zaidi unaambiwa unapokuwa umepata ajali, nazungumza kiukubwa kabisa, unapokuwa umepata ajali inamaanisha kwamba unatakiwa upate muda kwanza wa kurecover. Yaani pumzika kwanza pembeni, ujiulize ajali umeipata kivipi. Usikurupuke kupanda gari nyingine, pia kuikimbiza gari nyingine ili mradi kukimbia tukio ambalo limekutokea hapo nyuma. Utajikuta umejipa nafuu kwa siku mbili, afu utapata ajali nyingine. Kama maumivu hayajapoa kaongeza maumivu mengine, ukajikuta kama una mkosi hivi. Nazungumza kwamba Lukamba ametoka kwenye mahusiano, pia aliingia kwenye mahusiano.
Alitakiwa ajipe time hata miezi 6, miezi 3 kwanza, ajisome kwa nini nimeachwa, kwa nini kuna mapungufu haya na haya na haya na haya. Alafu akishajijua kwamba mapungufu yangu mimi yako wapi, anajua atapokuja mwingine inabidi niishi naye hivi, au huyu ambaye ninakuwa naye ana mapungufu haya haya haya, basi nimrudie huyu mwenye mapungufu haya kuliko kutafuta mwingine ambaye atakuwa na mapungufu zaidi ya haya. Ndicho mimi naona. Ila Lukamba amewahi kupanda gari lingine kabla ajali hiyo haijapoa. Ndio kitu ambacho tokea. Sijui na sikomoana, sijui ndio wanasema la dawa moto ni moto. Kwa hiyo hapo kama yeye demu ameamua kuvua gamba na yeye ameamua kuvisha gamba lingine, mimi naona sio vyema, kwa sababu mimi kisaikolojia napenda sana kuishi kwenye saikolojia jamani, kwa sababu hakuna maumivu mabaya kama mapenzi. Maumivu ya mapenzi yanakutesa usiku na mchana, ila ajali ikitokea imetokea, na ukipona umepona, umeelewa, kina kovu tu. Ila mapenzi unaweza ukaachika leo na mpenzi wako ikachukua takriban miezi 3 mpaka 4 kupungua yale maumivu, sio kusahau, kupungua maumivu, alafu ikabaki na kumbukumbu kwenye kichwa. Kumbukumbu kwenye kichwa zikawa zinakuumiza zaidi katika maisha yako. Kwa unazungumza kwamba Lukamba unachokitafuta utakipata, kwa sababu kwamba unapoacha mwanamke jipe time kubwa sana, au unapomwacha mwanaume inabidi jipe time kubwa sana, kwa sababu kila binadamu unamuona katika dunia hii ana mapungufu yake. Yes kabisa, mimi naongea kwa sababu napenda sana kuongea ukweli ambao uko heavy. Kila mwanadamu anaishi kwenye dunia hii ana mapungufu yake. Unaweza kumwacha mwanamke huyu kwa kisa hichi, afu kumtafuta mwanamke mwingine akutana na visa zaidi ya vile ambavyo umemwacha mpenzi wako. Ndivyo ilivyo. The way, jipe time ndugu yetu Lukamba ili uweze kuwa vyede kabisa, hizi kuweza kuwa oreta. Ila mimi na kitu ambacho nakishauri kwamba usikurupuke kuposti mwanamke mitandaoni, kwa sababu mwisho wa siku utakuta jina la malaya kwa sababu unakurupuka. Unaweza kuta matatizo huna wewe, labda wale ambao unakuwa nao kwenye mahusiano ndio wenye matatizo, lakini kwa sababu unakurupuka, leo umemposti huyu, kesho umemposti huyu, kesho umemposti huyu, inasababisha wewe kuonekana kwamba wewe ni malaya. Yes. Yes, inaonekana wewe ni malaya, kumbe wewe sio malaya. Malaya ni yule ambaye amekaa mbele yako afu anakufanya wewe uonekane malaya. Mimi ndo nazungumza hivyo. Okay. Ndugu yangu Lukamba, jipe time. Okay. Ni majanga makubwa amekukuta katika swala lako hili la mahusiano, pia mitandao ya kijamii ukachafuka kwamba mchumba anakataa kwamba wewe sio msapoti, na mambo mengi yametokea hapa katikati. Inabidi ujipe time ya kufikiria na kujua. Sijui shabiki yangu unasemaje? Je, ninachozungumza mimi ni sahihi kwamba Lukamba anabidi ajipe time ambayo ya kujifikiria kwamba wapi amekosea, wapi ameteleza, wapi ambaye anatakiwa kwanza aende ili mambo yake yakae vyema yakae kabisa. Mimi naona kwamba alichokifanya kwamba sasa hivi ni kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu Lukamba, trend ni wewe mitandaoni kote duniani, ambao watu wengi wanasema Lukamba umechangamka, umekuwa kama ndimu, ukitupa dongo huyu unatupa dongo ile, akitupa dongo. Lakini mimi nahisi kwamba mwanaume awe hivi, mwanaume shababi kabisa, anaweka kitu moyoni afu anakuwa still, kwamba anaamua maamuzi kiume, aamue maamuzi kulupu kulupu tu kama chafya. Okay, mimi naongea hapo ni dawa kinsimba nyikana msoko ngata na kupoleza. Wanasemaga handsome boy kabisa, sio na matuzo sura masemani, sura mapenzi time hii ndio naongea. Wanasemaga chako radhara. Yes, mzee kucheka kwa dharau. Kuna wachumba wanasemaga dasi, mimi napenda sana ukicheka. Mimi nasemaje? Mimi napenda sana ukinisikiliza. Basi naomba usubscribe kwa channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Hapa ndo channel namba 1 ambayo imependwa na umbea wa dunia nzima. Hapa ukikosa umbea ujue hapa hakuna umbea sehemu nyingine unaweza kupata. Basi naomba uishi hapo basi. Siku njema.